Karibuni sana kwenye kipindi chetu jioni ya leo. Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko nyumbani kwako hapo, yuko kila mahali. Ulipo Tanzania, ulipo nje ya nchi, Mungu hapo yupo, kwa sababu Mungu yupo kila mahali at the same time. Kwa hiyo tutakwenda kuona uwepo wa Mungu ukiwa halisi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tarajia Mungu kugusa maisha yako, tarajia kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo chukua karatasi na kalamu au daftari na kalamu na Biblia yako karibu, chukue tukapata kujifunza somo letu. Somo tutakaojifunza leo ni somo la muhimu sana, la muhimu sana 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 kuliko unavyofikiria. Ili somo la leo tutakaenda kujifunza ni la muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo lazima uchukue kalamu na karatasi ili uweze ku note down. It's very important subject. Somo la muhimu sana kama unataka kukua katika Kristo. Somo la leo tutajifunza kuhusu jinsi ya kujenga msingi imara katika Kristo. Jinsi ya kujenga msingi imara katika Kristo. Andika jinsi ya kujenga msingi imara katika Kristo. Kwa somo letu, kichwa chetu cha habari ni jinsi ya kujenga msingi imara katika Kristo. Katika kipindi hiki ambacho nimekuwa nikimtumikia Mungu, kuna vitu ambavyo nimeviona. Nimepokea message nyingi, mtu anakuta anakwambia kwa nini mimi labda kwa maisha yangu ya wokovu nimeanza 1 2 3 and then nafika hatua narudi nyuma. And then naenda tena 1 2 3, nikifika 3 narudi nyuma tena. Naenda 1 2 3, nikifika tena naenda narudi chini tena. Mwingine anakwambia mimi kwenye ndoa yangu naenda 1 2 3, nafika hatua fulani narudi nyuma tena. Mwingine anakwambia kwenye biashara yangu naenda hatua 1 2 3, nikifika 3 narudi nyuma tena. Kwa hiyo maisha yake yamekuwa anaenda juu afu anarudi chini, anaenda juu anarudi chini, anaenda juu anarudi chini. Sasa wengi wamekuwa wakiuliza sababu ni nini? Sababu ni nini? Sababu ni nini? Sababu ni nini? Lakini leo nitajibu swali hilo, tutajifunza katika somo hili. Kwa nini mtu anaenda juu anarudi chini, anaenda juu anarudi chini? Mfano labda mtu ni mwanzoni nilikuwa naomba 1 2 3 4 5 6 7 8 hours au 10 hours. Like nowadays I can't pray that. Siwezi kuomba hivyo tena. Kwa hiyo unakuta ni changamoto. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na swali hilo akiniuliza. Kwa leo tutakwenda kujifunza kwamba jinsi gani ya kuweza kujenga msingi imara katika Kristo. Kwa nini tunaenda juu afu baadaye tunarudi chini? Tunaenda juu tunarudi chini. Tatizo liko kwenye msingi. Kwa leo tunajifunza somo kuhusu jinsi ya kujenga msingi imara katika Kristo. Imani yako inatakiwa ijengwe kwenye msingi ambao hautateteleka. Imani yako inatakiwa ijengwe kwenye msingi ambao hautateteleka. Imani yako inatakiwa ijengwe kwenye msingi ambao hautatikisika. Na ili uwe na msingi imara, ni lazima ujenge msingi wako katika Kristo Yesu. Okay, kwa hiyo narudia tena. Tutaenda taratibu tukapata kuweza kuelewana. Nasema hivi, imani yako inatakiwa ijengwe kwenye msingi ambao hautateteleka. Imani yako inatakiwa ijengwe kwenye msingi ambao hautatikisika. Kwa maana yake ukiwa unajenga imani yako, maana yake msingi ambao umejenga imani yako, ambapo unapoanza kujenga nyumba yako kwenda juu, inatakiwa ule msingi uwe imara ambao hautatikisika, hautatikiswa na kitu chochote kile. Kwa hiyo sasa, ili uwe na msingi imara, ni lazima ujenge msingi wako katika Kristo Yesu. Kwa tumepata key sasa hapa, tumepata ufunguo kwamba msingi ambao tutakwenda kujenga unatakiwa ujengwe katika Kristo Yesu. Kwa msingi imara ni ule ambao unajengwa katika Kristo Yesu. Uimara wa maisha yako ya rohoni unategemea na uimara wa msingi wako katika Kristo. Kwa hiyo uimara wa msingi wako, uimara wa maisha yako ya rohoni, andika hii, uimara wa maisha yako ya rohoni unategemea na uimara wa msingi wako katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hivi vitu vinategemeana, kwamba maisha yako ya rohoni kuna kitu yanategemea ili aweze kuwa imara. Ili uwe na nguvu za rohoni, kuna kitu ambacho maisha yako, nguvu zako za rohoni zinategemea, na hicho kitu ni msingi. Hicho kitu ni msingi. Ndivyo ilivyo kwa ustawi wako wa kiroho. Bila msingi madhubuti wa kiroho, utapambana na kuhangaika na kufifia katika kutembea kwako na Mungu.
Kwa ili ustawi wako wa kiroho uendelee kukua na kukua na kudumu, uendelee kustawi katika Kristo, uendelee kustawi rohoni, unahitaji msingi madhubuti wa kiroho. Kwa tunahitaji msingi wa madhubuti wa kiroho ili kuavoid kuzuia kuanguka, kuavoid kufifia au kushuka katika mahusiano yetu na Mungu au katika kutembea sisi na Mungu. Kwa msingi ni wa muhimu sana katika kila hatua ambayo unapitia katika maisha yako ya wokovu. Na katika kila nyumba yoyote inategemea sana msingi. Uimara wa jengo unategemea msingi wake, na uimara wa jengo upo katika msingi wake. Andika hiki kitu. Nyumba yoyote uimara wake upo kwenye msingi. Kwa hiyo na msingi una determine au unaweza kutuonyesha ni jinsi gani sisi tunaweza tukajenga juu yake. Kwa hebu tuangalie kwanza faida za msingi katika nyumba kabla hatujaenda kuangalia kuhusu imani. Kwa kabla hatujaenda mbele zaidi tuangalie kwamba msingi una faida gani katika nyumba, kwa sababu lazima tukijenga nyumba lazima tuanze na msingi, kwa sababu msingi ni muhimu sana. Sasa tuangalie faida za kuwa na au umuhimu wa kuwa na msingi katika nyumba. Unaweza ukaandika faida za kuwa na msingi katika nyumba. Kwa tunapokuwa tunajifunza hiki itatupa picha sasa, je, rohoni itakuwaje au katika imani itakuwaje? Kama nyumba, faida za msingi katika nyumba inakuwa ni 1 2 3, na rohoni pia itakuwa the same, itakuwa ni sawa sawa. Kwa hiyo kusudi la msingi namba moja, kusudi la msingi namba moja, kwa nini tunaweka msingi? Kwa kusudi la kwanza la msingi ni kushikilia muundo ulio juu yake na kuliweka lile jengo kuwa sawa sawa. Kwa hiyo kusudi la kwanza ni kushikilia ule muundo wa jengo uliojengwa juu yake. Kwa msingi unapojengwa, kazi yake ni kushikilia ule muundo wa hilo jengo. Kwa kama ni square, msingi unashikilia hiyo square. Kwa kama ni jengo la duara, msingi unashikilia lile duara ili iwe sawa sawa, iwe upright, to keep it upright, kwa iwe sawa sawa. Kwa kusudi kuu la msingi la kwanza ni kushikilia muundo wa hilo jengo na kuliweka liwe imara, yani kuliweka liwe na structure ambayo iko sawa sawa. Kazi nyingine ya msingi ni kusaidia kubeba mzigo wote wa jengo. Kwa hiyo msingi unasaidia kubeba mzigo wote wa jengo. Kwa unalipa kwamba msingi unalipa jengo structure, unalipa jengo umbo, kwa sababu jengo linajengwa kutokana na msingi, umbo la msingi. Kwa hiyo msingi kazi yake ni kushikilia lile umbo, unalishikilia lisianguke lile jengo. Kwa maana yake hata kama msingi ukiwa msingi wako katika Kristo, maana yake huo msingi katika Kristo unakushikilia wewe usianguke. Unashikilia ndoa yako usianguke. Unashikilia biashara yako usianguke. Hapa tunaweza kuona umuhimu wa msingi katika maisha yako, kwamba umuhimu wa msingi katika Kristo, ule msingi unashikilia, unakushikilia wewe katika Kristo usianguke. Unakuweka sawasawa ili hata mtu akikuona akuone uko sawasawa katika Kristo. Kwa kazi nyingine ya msingi tumesema sasa ni kusaidia kubeba mzigo wote wa jengo. Kwa msingi unasaidia sasa kubeba mzigo wote wa jengo. Kwa ule msingi unapokuwa unatengenezwa, umetengenezwa ili kuweza kubeba kila mzigo ambao jengo litabeba. Mfano, kwenye barabara, wanapokuwa wanatengeneza barabara, wanatengeneza barabara kutokana na gari zitakazopita kwenye barabara hiyo. Kwa tuna barabara ambazo zinapitisha tani 10 tu, gari ya tani 20 unaweza kupitisha. Kuna barabara ambayo unapitisha tani 20 tu, 30, tani 50 unaweza kupitisha. Ukipitisha tani 50 unaua barabara. Kwa hiyo ile barabara imetengenezwa kwa ajili ya kuhenda au kushikilia ule mzigo ambao unaweza kubeba. Ya kazi ya pili au faida ya pili au umuhimu wa pili wa tatu wa kuwa na msingi. Msingi mzuri ni wenye nguvu. Kwa msingi mzuri ni ule msingi ambao unakuwa na nguvu, ambao unaliwezesha jengo kuhimili wakati wa changamoto, kama wakati wa tetemeko, mafuriko na upepo mkali unapopiga. Kwa hiyo msingi unapokuwa na nguvu, msingi unapokuwa imara, unalisaidia jengo wakati wa changamoto. Kwa msingi unapokuwa imara, unasaidia jengo wakati wa changamoto, kwa sababu kuna mvua zinanyesha, kuna matetemeko yanatokea, kuna upepo mkali unatokea. Kwa ile stability, ile uhimili au stadi wa au uwezo wa ule msingi wako kuvumilia changamoto kama hizo. Uwezo wa msingi wako kuvumilia mafuriko, uwezo wa msingi wako kuvumilia changamoto za kila namna. Kwa maana yake Tukiwa na msingi imara katika Kristo Yesu, ule msingi utatusaidia katika kuhimili katika changamoto ambazo tutakazopitia. Kwa sababu kwenye maisha kuna changamoto, kwenye maisha kuna majaribu. Kwa maana yake msingi wako imara utakusaidia kuhimili wakati wa changamoto, kuhimili wakati matetemeko atakapokupiga, kuhimili wakati mafuriko atakapokupiga, kuhimili wakati upepo mkali utakapokupiga na kadhalika. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa kuwa na msingi katika nyumba. Kwa kama tumeona umuhimu wa kuwa na msingi mwema au msingi imara katika nyumba, pia tunauona umuhimu sasa wa kuwa na msingi katika imani. Okay. Ngoja tuangalie sasa Mathayo, mama nisome Mathayo. Mathayo sura ya 7. Kwa kama unaandika, andika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka wa 27.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Soma kwa sauti kwa kusikia.
Nitasoma katika jina la Yesu. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Okay.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke,
Yafa punguza zima.
kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Okay.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Okay. Sasa unasikia maneno ya Yesu anayotuambia sasa. Kwa Yesu hapa anatufundisha vizuri sana. Anasema hivi, mstari wa 24 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu. Yesu anasema sasa, basi kila asikiaye maneno yangu, anasema na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa anayesikia maneno ya Kristo na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Anasema sasa, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, anguko ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa sana. Kwa hiyo Yesu hapa anatuambia sasa, iwapo tutasikia maneno yake na kuyafanya, tutafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa maana yake tukisikia maneno ya Kristo tukiyafanya, tutafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga hiyo nyumba, haiwezi kuanguka. Sasa cheki Yesu anapotuonyesha jinsi ambavyo tunataka tujenge maisha yetu katika yeye. Anatuonyesha jinsi ya kuweza kujenga msingi imara katika yeye. Kwa hapa Yesu anatufundisha namna ya kujenga au jinsi ya kujenga msingi imara katika yeye. Jinsi ya kujenga msingi imara katika Kristo. Kwa hiyo Yesu ndo anaanza kutufundisha hapa sasa. Kwa katika ukisoma hapa vizuri katika hii Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27, Yesu anatupa kanuni mbili za kuweza kujenga msingi imara katika Kristo. Kwa Yesu anatupa, andika sasa, Yesu anatupa kanuni mbili za kujenga msingi imara katika yeye. Kwa kuna kanuni mbili za kujenga na kuimarisha msingi wako katika Kristo Yesu. Kuandika kanuni mbili za kujenga na kuimarisha msingi wako katika Kristo Yesu. Kanuni ya kwanza Yesu anatuambia sasa ni kusikia maneno ya Mungu. Kwa cha kwanza hapa anasema katika mstari wa 24 anasema hivi, basi kila asikiaye hayo maneno yangu. Kwa kila asikiaye hayo maneno yangu, maana yake anatuambia sasa atakayesikia hayo maneno, atakayesikia tu hayo maneno, maana yake kwenye kitabu cha Ufunuo anasema na amebarikiwa yule asikiaye maneno ya kitabu hiki. Amebarikiwa. Kusikia tu ni kubarikiwa. Kulisikia tu neno la Kristo ni baraka. Kwa sasa Mungu anatuambia sasa, na Yesu anatuambia sasa, kila asikiaye maneno haya. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kwa kanuni ya kwanza ya kuweza kujenga msingi imara katika Kristo Yesu, Yesu anatuambia kila asikiaye. Kwa number 1, kanuni ya kwanza ni kusikia maneno ya Mungu. Kanuni ya pili Yesu anatuambia sasa ni kuyafanya hayo uliyoyasikia kutoka kwake. Kwa maana yake kanuni ya pili ni kufanya maneno yote ambayo Kristo ametuambia. Kufanya maneno yote ambayo Kristo ametuambia, kuyasikia, kuyafanya hayo ambayo Yesu ametuambia tumeyasikia kutoka kwake. Kwa tuna kanuni mbili tu. Ya kwanza ni kulisikia, ya pili kulifanya kile ambacho tumesikia. Kwa Hizi ni kanuni mbili ambazo Yesu anatufundisha kuhusu kujenga imani yetu iwe imara katika Kristo Yesu. Kwa hiyo imani zetu tunazijenga, namba 1 kwa kusikia neno la Mungu, namba 2 kwa kuishi kile ambacho Mungu amekisema. Kwa hizi ndio kanuni ambazo zinatufundisha namna ya kujenga msingi imara katika Kristo na namna ya kuimarisha msingi huo. Jambo la kujenga msingi imara katika Kristo sio jambo la siku moja, bali ni endelevu. Kwa msingi wa Kristo tunajenga kila siku. Kwa msingi wako ambao unajenga katika Kristo unaujenga kila siku, unaujenga kila siku, unaujenga kila siku, unaujenga kila siku. Kwa ni jambo endelevu, sio la siku moja tu kwamba mimi msingi nimeujenga siku moja. Hapana, msingi unaendelea kujenga kila siku, unaendelea kujenga kila siku. Kwa anasema jambo la kujenga msingi imara ni endelevu. Kwa huwezi ukasikia maneno tu ya Kristo siku moja, bali unaendelea kusikia na kusikia na kusikia na kusikia na kuyafanya na kuyafanya na kuyafanya na kuyafanya mpaka siku unaondoka duniani. Kwa kila siku unaendelea kujenga, unaendelea kujenga, unaendelea kujenga, unaendelea kujenga, unakuwa imara na imara na imara na imara katika Kristo. Kwa tuangalie sasa hizi kanuni za jinsi ya kujenga msingi imara katika Kristo Yesu na jinsi ya kuimarisha msingi huo. Kwa tumesema kanuni ya kwanza ni kusikia maneno yake. Sasa kwa lugha rahisi ni kwamba tunasikia maneno yake kwa kulisoma neno la Kristo kila siku. Kwa maana yake kulisikia neno la Kristo alichokuwa anamaanisha ni kulisoma neno hili kila siku. Kwa tunapokuwa tunalisoma neno lake, maana yake ni Mungu anaongea na sisi. Tunapokuwa tunalisoma neno lake, tunaposoma hapa, tulipokuwa tunasoma hapa, ni yeye Mungu anaongea na sisi. Tunapokuwa tunasoma Marko na Mungu anaongea na sisi kupitia Marko. Tunaposoma Mathayo, tunaposoma Timotheo, tunaposoma Matendo ya Mitume, kwa tunaona neno la Mungu, Mungu anaongea kupitia neno lake. Sasa tunaendelea hii kanuni ya pili, kufanya yale ambayo Mungu ametuagiza. Maana yake ni kuliishi neno la Mungu. Maana yake huwezi kuliishi kama hujalisikia. Huwezi ukakuta mtu anaishi kitu ambacho hajakisikia. Hata mtoto wako hawezi kufanya kitu ambacho hajawahi kukisikia. Kwa atafanya kile kitu ambacho amekisikia. Na huwezi kuliishi kama halijajaa ndani ya moyo wako. Kwa neno hilo lazima lijae ndani ya moyo wako. Kwa tunapokuwa tunasoma neno lake, maana yake Yesu anasema na sisi kwa wakati huo. Kwa wakati huo anakuwa anaachilia maelekezo mbalimbali ambayo sisi watoto wake tunatakiwa tuyafanye. Kwa Mungu anapokuwa anasema na sisi kupitia neno lake, anaachilia maelekezo mbalimbali ambayo sisi tunatakiwa tuyafanye kwa wakati huo. Na yapo ambayo anaachilia tuweze kuyafanya labda kesho au mwezi ujao au mwakani na kadhalika. Lakini Mungu tunapokuwa tunasoma neno, Mungu anakuwa anasema na sisi kwa wakati huo. Lakini sio kwa wakati huo tu ambapo unasoma neno. Kuna wakati mwingine ambao unakuta umekaa lakini unashangaa neno linakuja ndani yako. Mungu anasema na wewe, unashangaa mstari unakuja. Wakati mwingine unashangaa mstari tu usiku umelala, mstari unakuja, au unatembea mstari unakuja. Au uko kwenye kazi unashangaa tu mstari fulani unakuja afu hujui umeandikwa wapi. Unampigia mwenzako simu unauliza mstari fulani umeandikwa wapi? Lakini umeshangaa tu Roho Mtakatifu anasema na wewe. Kwa nini? Hilo neno lilijaa ndani yako na sehemu tu mahali ulilisikia. Na Mungu anasema kupitia hilo. Anakuambia kitu fulani, jambo fulani kupitia hilo. Kwa hiyo sisi sio wakati wote tu ambao unapokuwa unasoma neno Mungu anaweza kusema kwa wakati huo, lakini wakati mwingine ambao unaweza kuwa usomi neno, labda unatafakari, umekaa tu unafanya kazi yako, Mungu akasema na wewe. Kwa hiyo kusoma neno la Mungu ni vizuri. Kujaa neno la Mungu ni vizuri. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu unajenga maisha yako ya rohoni. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu unajenga maisha yako ya rohoni. Unapokuwa unasoma neno la Kristo unajenga maisha yako ya rohoni. Kwa andika kwamba unaposoma neno la Mungu unajenga maisha yako ya rohoni. Kuna sehemu sahihi ya kujenga maisha yako ya rohoni ni pale unaposikiza neno la Mungu, pale unaposoma neno la Mungu unajenga maisha yako ya rohoni. Kwa ili ukue kila siku lazima ujenge maisha yako ya rohoni kupitia neno lake. Kwa unajenga msingi wako katika Kristo kupitia neno la Kristo. Kwa unajenga msingi wako katika Kristo kupitia neno lake. Kwa msingi wako unaujenga kupitia neno lake. Hapana kitu kingine cha kuweza kujenga maisha yako ya rohoni, hapana kitu kingine cha kuweza kujenga msingi wako wa rohoni katika Kristo Yesu kama sio msingi, kama sio neno la Mungu. Kwa ni neno la Mungu tu ambalo tunaweza kujenga maisha yetu kwa hilo. Kwa sasa tunaposema tunajenga msingi wako katika Kristo Yesu, maana yake maisha yako yatabebwa na msingi huo. That's number one. Kwa unapojenga msingi wako na neno la Kristo, maisha yako yatabebwa na neno hilo. Maisha yako yatabebwa na neno hilo. Maana yake maisha yako yatabebwa na msingi huo. Kwa ukitaka maisha yako yabebwe katika msingi imara, maana yake maisha yako yajenga maisha yako yabebwe katika msingi wa Kristo. Kwa hiyo point ya kwanza andika kwamba maisha yako yatabebwa au maisha yangu yatabebwa katika msingi huo ambao ni msingi wa neno la Mungu.
Pia maana yake inamaanisha maana yake kwamba maisha yako yataongozwa na msingi huo. Kwa unapokuwa unajenga nyumba, ile nyumba inaongozwa na msingi. Kwa uwezo ukajenga, umeweka msingi wako hapa, uwezo ukuta wako ukaweka huku wakati msingi umeweka hapa. Kwa maana yake ule msingi unaongoza ule ukuta unyooke namna hii ukiwa chini ya msingi. Kwa unapojenga msingi wako katika neno la Kristo, kwa maana yake maisha yako yataongozwa na hili. Maana yake utakuwa yani unanyosha maisha yako kutokana na neno la Kristo lilivyosema. Kwa utaishi kama neno la Kristo linavyosema. Hautajenga nje ya. Kwa maana yake ili uweze kuishi maisha sahihi, ili uweze kuwa na msingi imara, maana yake lazima msingi wako ujengwe katika Kristo Yesu. Kwa hiyo maana yake kama ukijengwa, ukiruhusu maisha yako, msingi wako ukajengwa katika Kristo Yesu, kwa ujenga msingi wako katika Kristo Yesu. Tumesema namba 1 kwamba maisha yako yatabebwa na msingi huo. Point namba 1. Point namba 2 tumesema maisha yako yataongozwa na msingi huo. Tumesema kwamba nyumba unapojenga msingi, ule msingi wa nyumba unaongozwa na ule ukuta wa nyumba unaongozwa na msingi. Kwa msingi ulipoanzia ndipo ukuta unapofuata, ndipo tabati itakapofuata, ndipo nyaya za umeme kila kitu kitapita hapo kwenye huo msingi. Kwa hivyo itafuata msingi, hauwezi kujenga nje ya msingi. Kwa hiyo maana yake maisha yako yataongozwa na msingi huo, na msingi huo ni neno la Kristo. Na neno la Kristo ni Yesu mwenyewe. Yesu ni neno. Pointi ya tatu, maana yake changamoto zote na majaribu utakayopitia yatahimiliwa na msingi huo. Ni point namba 3 kwamba utakapojenga msingi wako katika neno la Kristo, changamoto zote utakazopitia zitahimiliwa na hilo neno. Kwa hiyo hili neno litakalokuwa chini yako litakuwa linaweza kuhimili zile changamoto zote, majaribu yote utakayokuwa unapitia. Yenyewe ndio neno ndio litakuwa linapitia changamoto huku, sio wewe. Mfano, mafuriko yanapopiga, msingi ndio unapata shida. Kuta hazipati shida kwa sababu zinanyonya maji kutoka kwenye chini, maji yanapanda juu kutoka chini. Japokuwa sometimes mvua inanyesha, upepo inapiga nyumba, lakini msingi ndio unapata shida kwa sababu mafuriko na maji yanapokuwa na flow yanaenda yanagonga, yanaanzia chini, yanagonga zile kuta, yanagonga ule msingi. Kwa hiyo nyumba ikipigwa chini, ulikuwa unaona hata tsunami kipindi inapiga, tsunami ilipotokea, ile earthquake ilipotokea, ilipokuwa inapiga, ilikuwa na maji yalikuwa na shoot, yanagonga misingi ya nyumba, nyumba ina gorofa linapuputika, linaanguka kutoka juu mpaka chini. Kwa nini? Msingi ulikuwa unapitia shida, unatikiswa. Kwa unakuta saa nyingine msingi unakuwa umezeeka, labda huna una muda mrefu, umechoka na nini, kwa unapopigwa unaanguka kirahisi. Kwa hiyo sasa msingi ukiwa imara unakusaidia wakati wa changamoto, wakati wa majaribu kuhimili. Kwa ukiweka maisha yako katika neno la Kristo, changamoto zinapokupiga, neno la Kristo linakushikilia, linakubeba, huwezi ukaanguka. Kwa hata changamoto zikupiga kiasi gani huwezi kuanguka, kwa maana maisha yako yamejengwa katika Kristo, yamejengwa katika Kristo, yamejengwa katika msingi imara ambao ni neno la Kristo. Okay, tuendelee. Pointi ya nne, maana yake maisha yako yatalindwa na msingi huo. Kwa nyumba yako inalindwa na msingi wake. Nyumba yako inalindwa na msingi wake. Kwa hiyo sasa tunasema sasa, kwa kama maisha yako yakijengwa katika neno la Kristo, neno la Kristo litalinda maisha yako, litalinda ndoa yako, litalinda biashara yako, litalinda kila kitu. Kwa hata ndoa yako inategemea msingi umeujengaje. Kipindi unaanza ndoa ndio unaanza kujenga msingi wa ndoa yako. Inategemea huo msingi wa ndoa yako umeujengaje. Unapoanza biashara inategemea huo msingi wa biashara yako umeujengaje. Unapoanza kitu chochote inategemea msingi umeujengaje. Watoto wanapozaliwa, wanapokuwa, wanategemea katika kipindi hapo watoto wamejengwaje msingi, kwa sababu huo msingi uliowalelea ndio utakao kulia hapo. Kwa inategemea umewalea kwa namna gani, kwa jinsi ya namna gani. Kwa ule msingi utakao walea ndio utakao walinda katika future, utakao walinda katika wakati ujao. Kwa msingi wa watoto wako, future ya watoto wako ipo katika msingi wao. Future, wakati wako unaokuja upo imara katika msingi uliopo. Biashara yako inabebwa na msingi ulionao. Ndoa yako inabebwa na msingi ulionao. Okay, tuendelea pointi ya ngapi? Ya tano. Pointi ya tano, maana yake maisha yako yatatunzwa na msingi huo. Kwa hiyo msingi imara ambao neno la Mungu litakutunza, litakuhifadhi. Kwa msingi wa nyumba hii, jengo hili linahifadhiwa na msingi. Kwa hiyo msingi unahifadhi hii nyumba. Kwa na maisha yako yanahifadhiwa, yanatunzwa na hili neno. Kwa ukitaka maisha yako yawe salama, Jenga msingi wako katika neno la Kristo. Okay. Point ya ngapi Norman? Ya sita. Ya sita, maana yake afya yako italindwa na msingi huo. Kwa hata afya yako italindwa na msingi huo. Kwa hata afya yako inategemea msingi huu. Umejenga hiyo afya yako, umeijengaje? Umeijenga katika msingi gani? Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia sasa afya yako inajengwa hapa katika msingi wa neno la Mungu. Mstari wa pointi ya 7 kwamba maana yake biashara yako, kazi yako, ndoa yako na kadhalika vitalindwa na kutunzwa na msingi huo. Kwa ndoa, biashara na kila kitu vitatunzwa kwa msingi huo. Kwa unaweza kuona jinsi gani msingi unavyotakiwa uwe imara katika maisha yako. Msingi unavyotakiwa uwe imara katika maisha yako. Ndio maana leo na sisi tunajifunza namna ya kujenga msingi imara katika Kristo Yesu. Kwa somo letu linahusu namna ya kujenga, jinsi ya kujenga msingi imara katika Kristo Yesu. Jinsi gani unaweza kujenga msingi imara katika Kristo Yesu? Jinsi gani unaweza kuwa na msingi imara ambao huo msingi hautikisiki? Kwa unaweza kujenga unavyotaka wewe. Unaweza kuamua ujenge hata ghorofa ngapi, uende kiasi gani, huwezi ku fall down, huwezi kuanguka kwa sababu msingi wako ni imara. Lakini msingi wako usipokuwa imara, ukienda juu sana utaanguka. Ukinyanyuka juu sana unaanguka. Ndio maana ukuta mtu biashara yako inaenda ikifika juu kwenye piki fulani unaanguka. Kwa nini? Msingi ni sio imara, msingi mbovu. Kwa hiyo maana yake tunatakiwa tujenge sana katika msingi. Tuwe na msingi imara. Ndio maana hata maisha ya wokovu pia, maisha yetu ya wokovu yanatakiwa yawe kwenye msingi imara ili tuweze kujenga zaidi bila kuanguka, bila kutia aibu. Kwa sababu unaweza kukuta binti ni mzuri au kijana ni mzuri, ameenda vizuri, ameenda vizuri and then anaporomoka. Kwa nini? Mara nyingi inakuwa ni msingi inakuwa sio mzuri. Unaweza kuwa umekaa kanisani miaka 20 lakini msingi una msingi mbovu. Unaweza kuwa umekaa kanisani miaka 50 lakini msingi mbovu. Ukaenda unaanguka huko pale pale, hukui. Na uweze ukajenga zaidi kwa sababu msingi wako sio mzuri. Kwa leo tunajifunza namna ya kujenga msingi katika imara katika Kristo Yesu. Tumesema namna gani tunavyoweza kujenga? Tumesema namba 1, kanuni ya Yesu ameshatupa. Namba 1, kusikia neno la Mungu. Namba 2, kuliishi neno la Mungu, kufanya kile ambacho Mungu anatuagiza. Kwa maana yake sasa, ili tuweze kujenga msingi imara, namba 1, lazima tuwekeze muda wetu mwingi kwenye neno lake. Tujitoe kwa ajili ya kulisoma neno lake usiku na mchana, tuwekeze muda wetu mwingi kwenye neno lake. Kwa hiyo kujenga msingi imara katika Kristo kupitia kulisoma neno la Mungu na kuliishi ni muhimu sana. Kwa kujenga msingi wako katika Kristo Yesu uwe imara, kwa tunatakiwa kulisoma neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu ni muhimu sana. Kwa ukitaka kuwa na msingi imara, sikiliza, usisikilize maneno ya watu. Maneno ya watu yataharibu msingi wako, bali msikilize Mungu anasema nini. Kwa hiyo uwe na msingi imara katika Kristo Yesu, ni lazima ujenge maisha yako katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tusome sasa, naomba nisome ile mstari wa 24 na 25. Tusome ile ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na 25.
Nitasoma.
Soma kwa sauti.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Okay. Kwa sasa Yesu anatuambia sasa, bali asikiaye maneno hayo, bali asikiaye hayo maneno yangu ambayo ninawaambia. Yesu anasema sasa, bali asikiaye maneno haya. Yesu anatuambia bali asikiaye maneno haya, ambaye analisikia hili neno la Kristo, anayelisikia, bali ayasikiaye maneno haya na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa wewe unayesikia maneno haya, ambaye unayelisoma neno la Kristo na kuliishi na kulifanya, utafananishwa na mtu mwenye akili. Unapochukua hatua ya kusoma tu neno la Kristo, unapochukua hatua ya kusikiliza neno hili sasa hivi, utafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa ukiamua kusikiliza neno la Kristo, unakuwa ni mtu mwenye akili. Sasa naendelea kusema Yesu sasa, huyu mtu mwenye akili ni yupi? Anasema sasa, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa sasa Yesu hapa anatuambia sasa, ili changamoto zitakapowahit, dhoruba zitakapowahit, ili muwe imara katika mimi, ili muwe imara katika mimi, msikilize maneno yangu, miyafanye maneno. Mkisikiliza maneno na kuyafanya hayo maneno, hakuna changamoto itakayowaangusha. Mtakuwa imara kama watu waliojengwa juu ya mwamba.
Yesu anatupa siri hii. Kwa hapa anajibu maswali yote ambayo watu wanauliza, kwa nini mimi naenda juu siku mbili tatu, naenda 1 2 3 4 and then narudi nyuma. Mfano kwamba mtu anasema labda mimi zamani nilikuwa naomba 1 2 3 4, lakini siku hizi siombi tena. Tulikuwa tunaomba masaa 10, lakini sasa hivi siombi tena. Watu wengi wanakuwa wanauliza maswali kama hayo, lakini ngoja nikupe jibu leo. Bible imeshatupa jibu, imetuambia ukijenga msingi wako juu ya mchanga, pepo na dhoruba vikikuja kukupiga utaanguka. Bible inasema na anguko lake itakuwa baya sana. Hapo mstari wetu tusome, imetumia neno anguko lake, na anasema nalo anguko lake likawa kubwa. Ule mstari wa 27 anasema pepo na dhoruba na kila kitu vikipiga nyumba hiyo, nalo anguko lake likawa kubwa sana. Kwa anguko lake linakuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo maana yake ya mstari wa 27, maana yake ukiwa umejenga msingi wako juu ya mchanga, ukipigwa na changamoto, anguko lake ni kubwa mno, anguko lake ni kubwa sana.
27.
Ndio maana ukajikuta mtu msingi wako wa maombi ulivyoujenga, shetani akija kukupiga kidogo, anguko lake linakuwa ni baya mno, huombi tena. Huombi tena. Kwa hiyo ukijiuliza swali, kwa nini nilikuwa naomba zamani, nilikuwa naomba 1 2 3 4, kwa msingi wako wa maombi sio imara. Kwa shetani ameupiga kwa changamoto, amepiga kwa beza na kadhalika, and then ume fall down, you're not strong again. Kwenye kusoma neno, kwa nini zamani nilikuwa nasoma neno 1 2 3 4 5 6 7, nilikuwa naweza kufanya hivyo 1 2 3, mbona sasa hivi siwezi? Kwa msingi wako wa kusoma neno la Mungu haujawa imara. Kwa shetani amekupiga kidogo tu umeanguka. Kwa hiyo ili uweze kurudia kwenye hali ile ya kawaida, anza mwanzo kwenye msingi wako. Anza, jenga msingi wa maombi, jenga msingi wa kusoma neno, jenga msingi wa ndoa yako, jenga msingi wa maisha yako, jenga msingi kwenye kila eneo la maisha yako, nawe utasimama, nawe utakuwa imara. Changamoto zitakapokupiga hauwezi kuanguka. Okay, kwa hiyo tuendelee sasa. Kwa maana yake atakayefuata hizo kanuni mbili, namba 1, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke. Maana ya mvua, mafuriko, pepo ni changamoto, majaribu, dhambi na kadhalika. Kwa hiyo Yesu anapotuambia kuhusu mafuriko, mvua, upepo mkali na kadhalika, maana yake ni majaribu, changamoto, dhambi na kadhalika. Kwa hiyo sasa anatuambia ili tuweze kuhimili majaribu, ili tuweze kuhimili dhambi, tuweze kuhimili wakati wa changamoto, lazima misingi yenu iwe imara, iwe imejengwa juu ya mwamba, wanangu. Yesu ndio alichotuambia, alichokuwa anawaambia wanafunzi wake hapa. Anawaambia wanangu, ili muwe imara, ili muwe imara, msije mkatia aibu, lazima misingi yenu iwe imara. Kwenye ile background ambayo sisi tumetoka kwenye background mbaya, kwenye dini tulizotoka na kadhalika, tumetoka kwenye background mbaya ambayo tumetoka kwenye misingi mibovu ambayo hatuwezi kusimama imara changamoto zitakapotupiga. Hatuwezi kusimama imara wakati majaribu yanapotupiga. Hatuwezi kusimama imara shetani anapotutafuta tumalize. Unakuta tunaenda hatua 1 2 3, tunarudi nyuma hatua 4. Tunaenda tunajitahidi, unarudi pale pale. Ndio maana unakuta mtu mwingine miaka 20 yuko kwa jaribu lile lile. Miaka 30 yuko pale pale, asongi mbele. Akijaribu kwenda hatua 2 anafikia tu pale anaanguka, anarudi nyuma. Akifika tu pale anarudi nyuma. Kwa anajitahidi, anaenda anaenda anaenda, hata kwenye biashara mtu akui miaka yote yuko pale pale. Na unajiuliza kwa nini niko pale pale? Msingi wa biashara yako ni mbovu. Msingi wa biashara yako hauwezi uko very weak, ni dhaifu ambao hauwezi kuhimili vitu unavyoweka juu yake. Yaani nafika kipindi msingi unashake, unashindwa, vitu vinaporomoka. Yaani sawa sawa na msingi huu, niweke Biblia hii. Msingi unakuwa ni huu msingi ni dhaifu, hauwezi kuhandle hii Bible. Lakini huu msingi ni imara kuhandle karatasi. Usianguke. Lakini huu msingi ni dhaifu kuhandle Biblia hii. Huu msingi ni dhaifu. Kwa hiyo msingi umetengenezwa kwa ajili ya kuhandle hizi karatasi tu, lakini sio kuhandle uzito wa Biblia hii. So unaelewa hicho kitu. Kwa hiyo unaweza ukawa umetengeneza msingi wa maisha yako, msingi wa ndoa yako, wa biashara yako, kwamba ukawa ni dhaifu usifikie hatua fulani. Kwa ukifikia hatua fulani tu unapopotika, unaanguka, unajenga upya, unaanza tena, unaenda unaenda, unafika pale unarudi nyuma tena. Kwa nini? Msingi ni dhaifu.
Kwa tuanze kujenga msingi mpya katika Kristo Yesu. Yeye ni mwamba, tujenge katika yeye. Tujenge katika yeye. Kwa hiyo tuendelee sasa, tuangalie kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 25. Kwa hiyo Yesu anatuambia sasa, kwa hiyo tunapata maana sasa ya mvua, mafuriko na kadhalika. Tumesema ni changamoto, majaribu na dhambi na kadhalika. Na sasa lakini tunajiuliza kwa nini Yesu amesema sasa tutakapolisikia neno lake, tutakapoyafanya yale aliyotuagiza, hatutaanguka. Kwa nini? Biblia imejibu. Naomba nisome tena 24 25.
Anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ehe. Mhm. Mm. Mm.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Mm. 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 Okay. Okay. Kwa sasa anatuambia sasa kwa maana, kwa nini anasema sasa Yesu anatuambia sasa, tumesema kwamba huyu mtu anayesikia maneno ya Kristo na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Sasa Yesu anasema kwa nini huu msingi utakapopigwa na dhoruba na changamoto na kadhalika, kwa nini hauanguki? Anatuambia sasa kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa maana yake na sisi ili tuwe imara katika Kristo Yesu, tutakaposhambuliwa na machangamoto na shida za kila namna, tuwe strong katika yeye. Msingi wetu huo umewekwa juu ya mwamba. Hallelujah, glory to Jesus. Kwa Yesu anatuambia sasa, maana yake misingi ya maisha yetu ya rohoni tunatakiwa tuijenge juu ya mwamba. Maisha yetu ya rohoni, msingi wa maisha yetu ya rohoni, biashara zetu, ndoa zetu, kazi zetu, maisha yetu ya maombi, maisha yetu ya kusoma neno, mahusiano yetu na Mungu na kadhalika. Ili yawe imara, lazima tujenge msingi wetu juu ya mwamba. Je, huo mwamba ni nini? Kwa sababu Yesu ametuambia lazima tujenge msingi huo juu ya mwamba. Je, mwamba huo ni nini? Mwamba huo ni Yesu Kristo wa Nazareth mwenyewe, ambaye ni neno la Kristo. Kwa mwamba ni Yesu mwenyewe. Mwamba ni neno la Mungu. Kwa neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tusome Mathayo 16. Naomba nenda Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 18. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 18, soma hiyo.
Nitasoma. Anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Hallelujah, glory to Jesus. Sikia sasa hapa. Hii ilikuwa ni mazungumzo kati ya Yesu na mwanafunzi wake ambaye ni Petro. Sasa ukiangalia sasa, Yesu aliwauliza wanafunzi wake kwamba watu wanasema mimi ni nani? Anasema watu wanasema ni wakina Petro akawa anajibu, wengine husema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia, mmoja wapo wa manabii wa kale. Akamwambia, ninyi mwanena mimi ni nani? Ninyi mnajua mimi ni nani? Sawa, mstari wa 16, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwani nifundishe hichi kitu kwanza kidogo. Cheki hapa Yesu alichosema. Anasema hivi, we Petro, hukujua kwamba mimi ni Kristo isipokuwa Baba amekufunulia. Maana yake hata wewe leo hii kujua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo Ni mwana wa Mungu aliye. Cheki Petro alivyojibu mstari wa 16. Soma huo mstari wa 16, anasema hivi. Anasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Cheki kitu Petro alivyojibu. Akasema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unaona Petro alivyojibu Norman, eh? Anatuambia, unaona Jeff hiyo. Anasema sasa kwamba wewe ndio nani?
Kristo.
Kristo mwana wa nani? Wa Mungu aliye hai. Cheki Yesu anamwambia, anamjibu sasa, anamwambia na kama Baba yangu wa mbinguni asingekufunulia hili Petro, usingeweza kujua. Kwa Mungu Baba ndio amekufunulia. Na wewe uliye hapo nyumbani, kama sio Baba kukufunulia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, umwamini, usingemjua mpaka leo. Hata tungekuwa tunapiga kelele kwako tunakwambia Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo ni Baba, Yesu Kristo ni nini, usingeweza kuelewa. Lakini kwa nini umeelewa? Kwa sababu Baba aliye hai, Mungu aliyeketi mahali pa juu palipoinuka, alikufunulia. Si kwa damu na nyama uliweza kufahamu, si kwa akili zako za kawaida uliweza kufahamu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Hapana, si kwa akili zako, bali Kristo Baba Mungu aketie mahali pa juu alikufunulia. Ndicho Biblia inachosema. Sasa Yesu akajibu akasema, akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Kwamba hii akili ya kawaida, akili haelewi kwa nini hajafunuliwa, lakini siku akifunuliwa atakuelewa unachomaanisha. Sio kila mtu amefunuliwa kwamba kujua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hapana, wale ambao Mungu amewapenda, Mungu amewafunulia. Kwa Mungu amenipenda mimi, amenifunulia. Mungu amekupenda wewe, amekufunulia. Hallelujah, glory to Jesus. Okay. Naomba tusome ule mstari wa 8. Anasemaje mstari wa 18? Mstari wa 18. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18.
Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga.
Ehe. Yesu hakusema hicho kitu. Alikuwa asema hicho kitu. Kwa hiyo nisome tena. Anasema, nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Check, anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu alikuwa hamaanishi kwamba atalijenga kanisa juu ya Petro. Alikuwa hamaanishi kwamba atalijenga kanisa, alikuwa anamaanisha kwamba atalijenga kanisa juu ya maarifa, juu ya ufunuo wa neno la dini. Huyo ametokea kwenye hivyo. Kwa kila mtu ametoka kwenye misingi yake. Kwa kila mtu ametoka kwenye misingi ya familia, huyo ametoka misingi ya kikabila, huyo ametoka kwenye misingi ya namna hii. Kwa kila mtu ametoka kwenye msingi anaojua yeye. Kwa kuna misingi mbalimbali ambayo kila mtu ametokea. Misingi mbalimbali. Wewe unajua umetokea kwenye msingi gani ambao umetokea, ile background ambayo umetokea wewe. Na unajua msingi ambao familia yako ilikujengea, unajua msingi ambao dini yako ilikujengea, unajua msingi ambao taifa lako lilikujengea, unajua msingi ambao kabila lako lilikujengea. Kwa kila kabila lina msingi wake. Kwa kila kabila lina misingi yake. Kuna makabila ambayo misingi yao ni imara, kuna makabila ambayo misingi yao ni dhaifu, kwa hiyo inakufa. Hata tamaduni zao zimekufa kirahisi, mila zao zimekufa kirahisi, lakini kuna makabila ambayo misingi yao ni imara kweli kweli, hata tamaduni zao hazijafa kirahisi. Kwa nini? Misingi yao iko too deep. Hakuna kitakachogeuza kuua tamaduni zao. Kwa kuna makabila ambayo misingi yao ni laini tu, ilishambuliwa tu na teknolojia na kadhalika, kwa ikafa kirahisi. Kwa hiyo kuna misingi ambayo imeenda too deep ya kimila, ambayo unakuta mtu amejengwa ndani yake iko too deep ya kimila. Kuna misingi ya mtu ya kidini ambayo imejengwa too deep, ambayo ni ngumu sana kuvunjika. Kuna mtu amejengwa tamaduni za kifamilia ambayo iko too deep, za kiukoo ambayo ziko too deep, ambayo ni ngumu sana kuvunjika. Lakini Yesu ataivunja leo. Yesu ataivunja leo na kuweka msingi mpya ambao ni neno lake. Okay. Kwa hiyo unaweza ukawa ulikuwa kwenye msingi wa tamaduni, kabila, familia, nchi na kadhalika, ambao msingi umekulia. Kwa hiyo huo msingi unashikilia fahamu yako. Kwa unakuwa unaelewa kutokana na msingi uliolelewa. Unajua huwezi ukajua kweli ni ipi. Mfano. Wewe nikupe mfano. Wewe tuchukue tu mfano kwenye ndoa. Hiki. Ukiwa kwenye ndoa, mnapooana au mnapochumbiana, kila mtu anatoka na background aliyotokea, kila mtu ametoka msingi aliyotokea yeye. Huyu ametoka Ukuliani, huyu ametoka kwa Wanyakyusa, huyu ametoka Mara, Tarime huko wapi, Serengeti, Mugumu, huyu ametoka Tukuyu, Kyela huko, Mbozi, Vwawa na Tunduma wapi. Sasa wakakutana. Sasa cheki hiki kitu. Huyu amelelewa kwa tamaduni ya misingi ya Kikurya.
Sawa? Yaani kwamba misingi ya Kikurya amekulia na huyu amekulia kwenye misingi ya Kinyakyusa. Sasa kuna vitu ambavyo Mkurya anaona ni sahihi akimfanyia mke wake, kuna vitu ambavyo Mnyakyusa anaona hivi sio sahihi. Yaani kutokana na msingi tu ambao huyu Mnyakyusa aliolelewa, aliyokulia, aliyojengewa, na huyu Mkurya msingi aliyojengewa. Kwa kila mtu na msingi wake. Sasa wamekutana sasa, kila mtu anataka kile moja, msingi wa fulani utawale, msingi wa fulani utawale, msingi wa fulani bora zaidi, msingi wa fulani bora zaidi. Kwa confliction inaingia hapo katikati, kwa wanaanza ku collide. Kwamba huku mwanaume haruhusiwi kuingia jikoni, mwanaume haruhusiwi kupika. Wakurya hao. Hata sisi kwetu, yaani kwamba haruhusiwi kupika, mwanaume hapiki. Uingie jikoni huwezi ukaingia jikoni mwanaume, aibu, unaelewa? Alafu huku labda upande mwingine wa pili unakuta labda kwao wanaume wanaingia jikoni wanapika na kadhalika. Kwa unakuta collision au unakuta msingi fulani wao wamekulia, labda wanaume ndio wanafagia nje, Waha wanawake ndio wanafagia nje. Alafu Msukuma anamuoa Muha, Msukuma wanaume ndio wanafagia nje, alafu anawajita na kadhalika. Alafu Waha wanawake wanafagia nje. Sasa wameoana. Kwa hiyo mama tu atafagia kwa sababu ndio alivyokulia, lakini baba kwa sasa kila mtu anakuwa na lake, anaona ni hili ni sahihi kwangu, hili ni sahihi kwangu, hili ni sahihi. Kila mtu anaona kwa collision ndio inapoingia. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana msingi wake. Lakini tukiwa tuna msingi wote, tukiwa tumejengwa kwenye msingi huu wa neno la Kristo, hatuwezi tukagombana. Kila mtu akiwa amejenga ndoa yake katika neno la Kristo, mama msingi wake neno la Kristo, baba msingi wake neno la Kristo. Ndio maana hatutakiwi kuoa mtu ambaye ni imani tofauti na sisi. Biblia imekataza hicho kitu. Hata kuangusha, mtacollide, mtagombana. Kwa sababu huyu msingi wake aliolelewa, huyu amelelewa kuoa wanawake wanne. Wewe msingi wako uliolelewa mwanaume mmoja na mke mmoja, afu mnaoana. Huyu mawazo yake kuoa wanawake wanne, wewe mume mmoja mke mmoja, hamuelewani hapo, mna collide hapo, mnagombana. Kwa sababu msingi aliolelewa huu ni tofauti na msingi aliolelewa ni tofauti. Kwa hiyo ukitaka kuweka msingi wako wa Kristo ili ndoa yako ijengwe katika msingi huo, inakuwa ngumu. Kwa mna collide tu kila siku, mna collide kila siku, kwa sababu ile misingi yenu ni tofauti. Lakini leo tukajenge misingi yetu katika Kristo Bwana Yesu. Kwa familia zetu, watoto wetu wakajengwe msingi huu katika huu. Kwa ukioa mtu ambaye msingi wake umejengwa katika Kristo na wewe msingi wako umejengwa katika Kristo, hallelujah, glory to Jesus. Hamtakorofishana. Kwa sababu anachokiona yeye ni sahihi na unakiona wewe ni sahihi. Kwa ukimwambia usicheat nje, usitembee nje, sio sahihi, atakuelewa. Kwa maana msingi wake ndio unavyomwambia. Na wewe ukisema baba akikwambia usifanye, mama usitoke nje, usichepuke, unajua okay, ni sahihi kwa maana msingi wangu ndio unasema. Lakini unakuta huyu anasema, baba, kwa nini unachepuka? Baba anasema msingi wangu umenifundisha wanawake wanne, nataka kuongeza watatu. Huwezi ukamtoa kwenye hiyo mentality. Kubomoa msingi huo ni kazi kubomoa. Yesu anahitaji kubomoa msingi huo. Yesu anahitaji kubomoa msingi huo. Kwa kuna mazingira ambayo sisi tumekulia, kila mmoja na msingi wake. Lakini tunataka tu msingi wetu tuujenge katika Kristo Yesu ambao hautayumbishwa na jambo lolote lile. Kuna msingi ambao umekulia kwamba ukipata changamoto tu unaenda kwa waganga wa kienyeji kuuliza. Unaenda kwa watabiri wa nyota, unaenda kuuliza kwamba napitia changamoto gani? Au ukipata changamoto unaenda kuuliza kwa wapunga pepo au pepo za utambuzi kwamba napitia 1 2 3. Ukishakulia kwenye msingi huo utateseka mno, kwa sababu changamoto yoyote ukipitia ile roho inakuja, msingi wako unapiga kelele, unakwambia kaulize, kaulize, kaulize fulani, kaulize fulani, kaulize kwa msoma nyota fulani, kaulize kwa fulani, kaulize kwa fulani, kwa nini imetokea? Kwa nini imetokea? Kwa nini? Msingi wako ndo unakuforce ufanye hicho kitu. Lakini msingi wako ukijengwa kwenye neno la Kristo, utakapopitia kwenye changamoto yoyote, msingi wako utakuwa unakusukuma, kamuulize Mungu, nenda kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu kuna majibu, kaulize neno la Mungu kuna majibu, kaulize kwa neno la Mungu kuna majibu. Msingi wako unakupush uende kwa neno la Mungu, unaingia kwenye Bible yako. Unasema Mungu amesemaje juu ya hili? Mungu amesemaje juu ya hili? Kwa misingi yetu inatakiwa ijengwe katika Kristo Bwana Yesu. Misingi yetu inatakiwa ijengwe katika Kristo Bwana Yesu. Okay. Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga misingi yetu. Kwa hiyo unakuta huko tulikotoka tumechafuliwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa chanzo cha wewe kurudi nyuma. Kuna mambo mengi ambayo huko umelelewa kwa kwenu, umejengwa kwa kwenu, ambayo inakuwa ni chanzo cha wewe kurudi nyuma. Kwamba ukipiga hatua 1 2 3 unarudi nyuma. Ukipiga hatua 1 2 3 unarudi nyuma. Kwa kuna misingi ambayo sisi tumekulia ambayo ni mibaya, inaturudisha nyuma. Kwa na wewe huko uliko kulia kuna misingi ambayo unaifahamu wewe mingi sana, unakuta inakurudisha nyuma.
Umelelewa unakuta wajomba na wake wanne. Umelelewa unakuta madada zako wanazalia nyumbani. Ni misingi ambayo umekulia. Na wewe unapitia changamoto the same. Kwa nini msingi ambao umekulia? Unaona unazalia nyumbani na utafanya hivyo hivyo. Kwa nini msingi wako ni mbovu? Umelelewa kwenye msingi mbovu. Unapookoka, bomoa hiyo misingi yote. Bomoa kila msingi ambao umekulia. Msingi wa kuzaa nyumbani, msingi wa kudharau wanawake, msingi wa kila namna, bomoa, anza na msingi mpya wa Yesu Kristo. Na uwe na mentality, uwe na ufahamu kama Kristo alivyo. Ufikiri kama Kristo, uwaze kama Kristo, uone kama Kristo anavyoona. Uweze ukaona kama Kristo anavyoona, uweze ukafikiri kama Kristo anavyoona, kama maisha yako hujajenga katika neno la Kristo. Utafikiri kama unavyofikiri wewe. Uweze ukaongea kama Kristo anavyoongea kama moyo wako hujajaa neno la Kristo. Upate muda wa kusoma hilo neno. Kwa lazima msingi wako ujengwe katika Kristo Bwana Yesu, ili tuweze kutoka huko. Okay. Kwa watu wengi wanauliza, ambayo nimeongea kwamba watu wengi wanauliza kwa nini katika maisha ya wokovu yangu, ndoa yangu na biashara yangu kwamba nikipanda ikifikia hatua fulani sivuki, naanguka chini, nashindwa kuendelea mbele, naanguka, sijui tatizo ni nini. Kwa hiyo leo nikwambie tatizo. Tatizo ni msingi wako sio imara kuweza kuhimili unachobeba. Kwa nini unaanguka katika wokovu wako, unaanguka kwenye biashara yako, unanyanyuka, unafika hatua fulani unaanguka, unaanguka, unanyanyuka hatua fulani kwenye ndoa yako, unaenda baadaye unaanguka na kadhalika. Kwa nini? Tatizo ni msingi wako sio imara kuweza kuhimili, kuweza kuhandle changamoto hizo ambazo umepitia. Siku zote wanasema ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu mtu mmoja ameshindwa kuhandle weakness za mtu mwingine. Yaani kwamba mtu mmoja ameshindwa kuhimili changamoto za mtu mwingine, madhaifu ya mtu mwingine. Ukishindwa kuhimili madhaifu ya mtu mwingine, mtu anaondoka. Kwa ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu mama ameshindwa kuhandle, ameshindwa kuvumilia madhaifu ya mume wake, au mume, ndoa inavunjika kwa sababu mume ameshindwa kuvumilia madhaifu ya mume wake. Kwa maana ni msingi. Msingi ni mbovu. Umeshindwa kuhandle, umeshindwa kuhimili vile vitu ambavyo vinaibuka juu ya ile ndoa. Kwa nini? Msingi ulivyojengwa mwanzoni. Kwa hiyo tuwe na msingi imara, lazima tujenge maisha yetu katika Kristo Bwana Yesu. Kwa tatizo ni msingi wako sio imara. Kwa hiyo kuweza kuhimili unachobeba, kwa hiyo tengeneza msingi wako uwe imara katika Kristo Yesu, ili ukipanda juu huwezi kuanguka tena. Utakuwa unakwenda juu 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 kwa jinsi unavyotaka, kwa sababu msingi wako ni imara katika Kristo Yesu. Unapotengeneza msingi wako imara katika neno la Kristo, unaweza ukajenga kwa jinsi unavyoweza, kwa sababu future yetu ni kubwa sana, hatima zetu ni kubwa. Kwa maana yake tunaweza tukajenga kwa jinsi tunavyotaka tunapowekeza maisha yetu kwenye neno la Kristo. Unanyanyuka unavyotaka wewe, kwa sababu msingi wako unahimili kubeba. Uko deep deep, uko chini sana chini sana chini sana chini sana kubeba. Kwa gorofa, unapotaka kujenga jengo, jinsi gorofa linavyokuwa kubwa ndivyo msingi unavyoenda chini zaidi. Siku hizi gorofa inaenda mpaka juu kwenye sky, kwenye anga kabisa. Na ile ya Marekani waliolipua, unakumbuka? Ilikuwa na gorofa zaidi ya 110, zaidi 110. Kwa hiyo unaweza ukaimagine msingi wake. Uwezo ukawa msingi futi 10. Haiwezekani. Kwa hiyo itakuwa ni zaidi ya futi 10 ili iweze kuhandle magorofa 110. Ilikuwa ni zaidi, ulikuwa chini mno, sio mchezo. Kwa hiyo maana yake na sisi tuweze kuhandle biashara kubwa zaidi, msingi wetu uwe. Ili tuwe na ndoa nzuri zaidi, lazima msingi wetu uende chini zaidi. Ili tuwe na maisha mazuri ya maombi, lazima msingi wetu uende deep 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 zaidi. Ili tuweze kusoma neno zaidi, lazima msingi wetu uwe chini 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 zaidi, ili tuweze kujenga. Kwa tafikia hata hatua mtu unaweza kusoma Mathayo yote siku moja, haupati hata shida. Lakini msingi unapokuwa dhaifu, ukianza kusoma kitabu cha Mwanzo unakomea njiani, naishia hapo, kesho umalizi. Okay, kwa tuendelee. Kwa kuna kanuni pia unapotaka kujenga msingi wako, kuna kanuni zake. Mfano mafundi wakitaka kujenga, cha kwanza wanaangalia nini? Wanaangalia udongo wa hilo eneo, wanaangalia na ghorofa lako au nyumba yako itakwenda juu kiasi gani. Kwa wakishajua kwamba nyumba yako itaenda juu kiasi gani, wataamua msingi wako utaenda chini kiasi gani. Kwa kama nyumba yako ni ghorofa 10, watajua msingi utaenda kiasi gani. Kwa hiyo kama nyumba yako ni ghorofa 100, watajua utaenda chini kiasi gani. Kama nyumba yako ni ya kawaida tu kama hii ambayo tupo, msingi wako utakuwa chini kidogo. Nadhani kama futi ngapi, naomba niwe fundi. Kwa hiyo si futi chache. Inategemea na eneo. Kuna maeneo ambayo yana maji sana, kuna maeneo ambayo hayana maji, kuna maeneo ambayo udongo wa mfinyanzi, kuna maeneo ambayo kwenye mwamba kama Mwanza kwa ni mwamba tu hivi. Kwa hiyo unajenga tu pale kama nyumba yetu Mwanza, jenga tu kwenye, yani chini kulikuwa kuna mawe kule chini, kwa hiyo maji hayawezi kushake. Kwa hiyo unajenga tu pale Ile miamba unanyanyua kwa ile miamba katikati unapasua, unajenga msingi wako, unakuwa imara tu. Kwa utikisiki hata nini kitokea, hata tetemeko likipita, mwamba ndo unatikiswa kule chini, nyumba haitikisiki. Kwa zile ambazo zijajengwa kwenye mwamba unaona zinaanguka. Nakumbuka Sengerema matetemeko yalikuwa yakipita, nyumba zile za udongo, nyumba zinapasuka. Yaani zile zilizo kwenye miamba milimani kule hazipasuki. Sababu unakuta ile mwamba tu ndo unatikiswa. Namna hii nyumba unakuta imekatwa haitikisiki na yani hivyo. Ikitikisika yani tetemeko likiwa kubwa sana ndio inaweza katikisika kidogo, lakini sio sana. Kwa nini? Iko juu ya mwamba. Kwa zile ambazo ziko kwenye tope, zimejengwa kwenye udongo mbaya, zinaanguka. Zinaanguka vibaya na msingi wake ambao sio mzuri. Kwa hiyo sasa fundi cha kwanza anacheki udongo hilo eneo, anacheki na gorofa lake au nyumba yako itaenda urefu kiasi gani.
Ukubwa.
Yeah. Kwa na wewe unapojenga kitu, unapotaka kujenga ndoa yako iwe imara zaidi, iwe ifikie hatua fulani, au biashara yako ifikie hatua fulani, au yani chochote kile, au huduma yako au maisha yako ya maombi yafikie hatua fulani, lazima uangalie unataka kufikia hatua gani. Kwa kutaka kufikia hatua gani, lazima ujue nitajenga msingi kiasi gani. Msingi utaenda deep kiasi gani. Na nimesema na msingi sio unajengwa siku moja, ni jambo endelevu, unajenga kila siku. Unajenga kila siku, maana yake msingi unaujenga kwa neno la Kristo, maana yake unaujenga kila siku. Okay. Kwa hiyo wewe hatima yako ni kubwa sana. Kwa msingi wako unatakiwa uende chini sana ili uweze kuhimili. Kwa Mkristo yoyote hatima yake ni kubwa sana. Kwa kama Mkristo yoyote hatima yake ni kubwa sana, maana yake msingi wake unatakiwa uende chini mno kuliko unavyoweza kufikiri. Kwenye kila eneo la maisha yako msingi wako unatakiwa uende chini mno. Iwe ni kwenye ndoa, unatakiwa usome neno la Mungu kuliko unavyofikiri. Yaani ujifunze kuhusu ndoa kuliko unavyofikiri.
Chimbua mpaka umkute mwamba.
Chimbua neno la Mungu kuhusu ndoa yako kuliko unavyofikiri kuhusu ndoa. Kuhusu biashara, nenda kuchukua Bible yako, soma neno la Mungu linasema nini kuhusu biashara. Utengeneze msingi wako wa biashara kupitia neno la Kristo. Soma neno la Mungu, soma neno la Mungu, soma neno la Mungu, rudia. Biblia itakufundisha jinsi ya kumanage hela yako, jinsi ya kuhifadhi hela yako. Biblia itakufundisha jinsi ya kutoa sadaka, jinsi ya kutoa fungu, itakuelekeza chochote ili kuweza kumaintain baraka. Ukishajua hivyo vyote, ni rahisi mno kumaintain. Kupokea baraka ya Mungu ni rahisi mno, kuweza kuhandle, kuhimili hicho kitu ni ngumu sana. Yaani sasa sana kupata mtu mtaji, unakuta watu wengi wanalia mtaji, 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 mtaji. Kupata mtaji ni rahisi mno. Kupata mtaji ni rahisi sana wa biashara yako. Lakini kuweza kuhandle, kumaintain hiyo baraka ni kazi mno kuliko unavyofikiri. Mtu akikupa milioni 100 leo ufanye biashara leo, mtu akikupa milioni 100, tukisema ngoja tukupe milioni 100, ukwame plan nitafanya biashara 1 2 3 4, sio rahisi unavyofikiri. Kupokea ni rahisi mno. Kupokea ni rahisi mno. Lakini kuhandle hicho kitu ulichopokea ni ngumu sana. Kupokea upako ni rahisi mno. Kuhandle, kumaintain huo upako uendelee kuwa hivyo siku zote, kazi ngumu sana kuliko unavyofikiri. Kupokea ndoa, kuolewa ni rahisi mno, unaolewa siku moja tu. Siku moja tu. Kumaintain hiyo ndoa is very difficult. Ni kazi mno. Ni kazi mno kuliko unavyofikiri. Kwanza biashara kila mtu anaanza, lakini kumaintain hiyo biashara ni kazi mno. Kuhubiri kila mtu anaanza kuhubiri, lakini kumaintain hiyo grace, kumaintain hiyo kumaintain hicho kitu ni ngumu sana kumaintain. Kwa inategemea na msingi, umejengaje msingi wako? Kwa hiyo sio unasema tu nataka kuolewa, nataka kuolewa, lakini je, huo msingi wako umeujengaje? Will you handle that? Je, utaweza kuhimili hicho kitu? Nataka Mungu anisaidie biashara yangu iende juu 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 juu. Sawa, okay. Lakini msingi wako umejengaje? Nataka maisha yangu ya wokovu yakue, yakue, yakue. Lakini je, msingi wako umeujengaje? Je, msingi wako ni imara kuweza kuhandle hicho kitu ambacho unataka kukibeba? Ndio maana Paulo akatuonya akatuambia msinie makuu kuliko uwezo wa imani yenu. Alikuwa anamaanisha kwamba msinie makuu kuliko msingi wa imani yenu unaweza kubeba. Msinie makuu kuliko mnavyoweza kubeba. Usinie makuu kuliko unavyoweza kubeba. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavitaka, lakini ambavyo mfano labda kuna kazi ambayo unaitaka, lakini kazi hiyo ukianza kufanya maneno lazima yatakuja mengi, utasemwa mno. Je, uko tayari kuhandle maneno? Upo tayari kuhandle hayo maneno? Eh? Kwa sababu unaweza ukasema 1 2 3 4 5. Je, upo tayari kuhandle? Upo tayari kuhimili? Unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna watu wanatamani kuolewa, lakini akiingia kwenye, unajua unaweza kuingia kwenye ndoa, unajua kuna maneno watu kusema, watu watasema hiki, watasema hiki. Je, utaweza kuhimili?
Kwa lazima msingi tutengeneze msingi ambao ni imara. Kwa kusingizia mabaya. Je, wakikusingizia mabaya ambao hujafanya kabisa na unajua hujafanya, je, moyo wako utahimili? Kwa sababu kuna level ambayo mtu unatamani uende, lakini unajua kabisa ile level nikifika, uta maneno unasema kweli kweli mpaka unachanganyikiwa. Unasema mno. Je, unaweza kuenda? Kwa lazima msingi wako uwe imara katika Kristo Yesu. Kwa tuendelee. Kwa hiyo mafundi wakiwa kwenye site sasa wanaandaa msingi. Wakiwa wanataka kujenga huo msingi, cha kwanza wanaanza kusafisha lile eneo. Wanaanza kusafisha lile eneo. Kama kuna miti ilikuwepo pale, watakata ile miti, wataondoa hizo takataka, watavunja. Kama kuna mawe yamekaa katikati ya kiwanja, watavunja yale mawe, watachoma yale mawe, watapasua pasua, yatatoka, watatumia kama kokoto na kadhalika, ili kuweka kile kiwanja safi, kuweka level.
Level square.
Kuna wewe kwenye maisha yako ukitaka kujenga msingi imara sasa, hivyo hivyo ukitaka kujenga msingi imara katika Kristo, ondoa vyote vichafu, vizuizi vinavyokuzuia usijenge msingi uwe imara, viondoe vyote. Unaviondoaje? Damu ya Yesu na kazi hiyo. Tumia damu ya Yesu kuondoa. Safisha, itakase akili yako, ufahamu wako. Damu ya Yesu itakase, ifute huko ulikolelewa, ifute hizo tabia za kimila ulizolelewa, yaani ulizokulia, ambazo ni contrary to the word of God, hazihusiani na neno la Kristo kabisa. Futa, yani futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Okay, ngoja tuendelee. Tuendelee, tumalizie sasa. Kwa ukimaliza sasa, ukishamaliza kusafisha, kufanya kutakasa na nini, kinachofuata sasa ni kujaza moyo wako na neno la Mungu. Kujaza, unajaza moyo wako na neno la nani? Na neno la Mungu. Unaanza kujaza moyo wako. Kwa sasa hapo unatakiwa kuweka ratiba ya kusoma Biblia yako kila siku. Ili kufanyaje? Kujenga msingi wako uwe imara. Ili kujenga, unaweka ratiba yako kusoma neno la Mungu kila siku, asubuhi na jioni. Neno la Mungu liwe muhimu katika maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Kuliko kitu kingine chochote. Unaweza kukuta mtu anashinda kwenye social media masaa 10. Masaa 10. Hajafanya chochote kile. Yupo tu. Nikuuliza unafanya nini? Anaangalia tu fulani ameoa, fulani hajaoa. Sio kwamba alikuwa anajifunza neno la Mungu labda Holy Spirit Connect, no. Ulikuwa tu unafuatilia umbea. Masaa 10 upo mle. It's not productive. Haijadhalisha kitu chochote. Lakini kama masaa 10 hayo ambayo ulikuwa kwenye social media unaangalia fulani ameoa huyu, fulani amemwacha huyu, fulani ameoa huyu, fulani amemwacha. Kwa masaa 10 hayo, kama ingekuwa unasoma Bible, ungekuwa umemaliza vitabu vingi sana. Ungekuwa umemaliza vitabu vingi mno. Nadhani hata Bible kwa mwezi mmoja inaisha. Ile Agano Jipya within 1 month imeisha yote. Inaisha yote. Yaani kama tungekuwa ule muda ambao tunapoteza normal, yaani mfano unaamka asubuhi. Unaweza kukuta mtu saa nyingine Jumamosi ameamka asubuhi, ile unashika simu toka asubuhi labda saa 1 mpaka saa 5. Huko kwenye simu tu mzee unaperuzi, unaangalia nani Azam TV nini wale mpira zina nini ya.
Magazeti nini,
Unaangalia vitu kama hivyo. Kwa masaa 5 mpaka 6 7 uko hapo. Unasahau mpaka na yaani hata njaa usikii. Yaani ukiwa kwenye siasa, ukiwa kwenye michezo, kwenye nini, hata njaa udaku, njaa usikii.
habari za siasa.
Kuja usikia baadaye. Ukiwa unakula unaendelea, unakula kuna simu mkononi unaendelea. Unaendelea kuchat. That's not productive. That's the devil. Devil is working. Lakini simu yako ni very productive. Unaweza kutumia ukasoma vitabu vingi zaidi unavyoweza kufikiri. Vingi mno. Ambapo ndani ya mwezi mmoja unaweza kumaliza hata vitabu hata 10. Hata zaidi ukamaliza. Kwa muda ambao unatumia kuinvest kwenye unaotumia kuinvest kwenye social media na vitu vingine. No, kwa hiyo tutoke huko kwenye udaku, tutoke kwenye nini, tuhame huko. No, tuhame huko. Okay. Kwa tuendelee sasa na somo letu. Kwa ukiwa unasoma neno la Mungu, using'ang'anie kujifunza vitu vigumu vigumu. Vitakukatisha tamaa na kuliona neno la Mungu ni gumu sana. Kwa sababu bado wewe ni mchanga, ndio unakuwa sasa. Anza vitu rahisi. Anza vitu rahisi kwa sababu wewe bado ni mchanga. Kwa sababu wewe bado ni mchanga. Mama nisikilize. Kwa sababu wewe bado ni mchanga. Kwa hiyo ukiwa unasoma neno la Mungu, using'ang'anie kujifunza vitu vigumu vigumu, vitakukatisha tamaa. Ukiliona neno la Mungu ni gumu, utaliona neno la Mungu ni gumu sana. Kwa hiyo usisome vitu vigumu. Yaani ukiwa unasoma, using'ang'anie vile vitu vigumu vigumu vigumu, vitakukatisha tamaa. Siku moja mama yenu akaniambia kwamba tulikuwa tunakula, nikamuuliza mama, kwa nini mbona mimi nakula nasoma Biblia hata sielewi?
Unajua alichonijibu? Akasema, umeona huyu samaki eh? Tunapokula eh. Akasema hiyo mifupa unaitupa? Nikasema ndio. Hiyo minofu unatupa? Akasema hapana. Minofu unafanyaje? Unakula. Kwa ile minofu nakula. Mifupa natupa. Okay, akasema unaposoma neno la Mungu unatakiwa kufanya hivyo. Ile sehemu ambayo unaelewa meza, ile sehemu usiyoelewa weka pembeni kwanza. Kwa kuna siku utaelewa tu. Kwa soma, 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 soma kwa kadri unavyoweza. Sehemu ile unaelewa soma hiyo hiyo. Usisome vitu ambavyo usivyoelewa, vitakuchanganya, vitakukatisha tamaa. Usivyoelewa weka pembeni kwanza. Soma vile unavyoelewa. Uvielewe vile unavyovielewa. Vijae vile vile unavyovielewa, vitakusaidia wakati wa changamoto. Soma vile unavyoelewa. Kwa bado wewe ni mchanga, ndio maana unakuwa. Na unaanza vitu virahisi kwanza. Huwezi mtoto amezaliwa leo yuko anakuwa, huwezi ukampa ugali. Yeye anakunywa tu maziwa, vitu simple, vilaini vile, kwa sababu tumbo lake litakuwa limecontract, utumbo wake ni bado ni mdogo sana. Huwezi ukampa vitu vigumu. Kunampa vitu vilaini, anakunywa, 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 anakunywa hivi anakuwa na afya njema. Unaweza kuimagine mtoto anaishi kwa no, mtoto anaishi kwa maziwa tu peke yake. Anakuwa akili, anakuwa na afya njema na kila kitu. Sisi tunaishi yaani kwa kuishi kwa maziwa hatuwezi. Sababu sisi tunahitaji, tumeshazoeshwa ugali na nini, lakini anakuwa kwa maziwa peke yake. Mifupa yake inajengwa kwa maziwa, akili yake inajengwa kwa maziwa, macho yake yanaona kwa maziwa, ngozi inajengwa kwa maziwa, anakuwa na afya njema na nenepa kwa maziwa peke yake. Hali ugali hali chochote, hata maji humpi, maziwa tu. Na neno la Mungu hivyo hivyo. Kwa vitu rahisi vile vitakusaidia, utakuwa utanenepa, utakuwa na afya njema kwa hivyo hivyo rahisi tu hivyo hivyo. Mstari mmoja kwa neno la Mungu, it can change your life. Mstari mmoja kwa neno la Mungu unaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Kwa hiyo usisome vile vitu vigumu. Vile vigumu weka pembeni kwanza. Soma tu ili unapoendelea kukua vile vigumu utavikuta mbeleni. Unapoendelea kukua unavijua, utajua. Na vile vigumu vimeelezewa kwa vitu virahisi. Sio, umeelewa hicho kitu? Yaani vile vigumu vimeelezewa kwenye vitu virahisi. Unakuta mtu anahangaika na vitu vigumu kweli kweli yani. Wakati ameokoka juzi. Sasa unaweza kuwa umekata miaka 20 kwenye kanisani lakini hujakuwa uko mchanga kiroho. Usihangaike na vitu vigumu mno. Mtu anahangaika yaani mpaka anamuona Mungu mbaya, anamuona Mungu mchungu. Sio hivyo, usihangaike. Unakuta mtu anahangaika, anateseka, anateseka kweli kweli, yaani mpaka anakuja kukuuliza vitu vigumu kweli kweli. Unaangalia huyu mtu nikimwambia, yaani ukiangalia basic yake, foundation yake, msingi wake bado ni ukimpa hivyo ndo anaanguka kabisa. Ndio maana hata Paulo akasema siwezi kuwapa vitu vigumu. Vyakula bado mjafikia nyewe, mnakula nini? Nawaambia Wakorinto, yaani hata ile Wakorinto wa kwanza Korinto vitu laini laini alikuwa Paulo anasema ni maziwa tu yasiyogoshiwa. Na mwezi mkaimili vyakula vigumu. Bado mjafikia hiyo. Lakini alivyokuwa anaachilia ni vitu vigumu pia. Ukisoma ile anaachilia makarama za Roho na kadhalika, vitu vigumu kweli kweli. Lakini anasema vitu laini.
Maziwa.
Na maziwa. Kwa hiyo soma Biblia yako taratibu ukitafakari kile unachokisoma. Kwa soma vitu rahisi. Soma vitu rahisi. Kama vitabu virefu vina. Nilifundisha soma jinsi ya kusoma Biblia, utaenda YouTube utaliona, ukienda kwenye Instagram lipo. Nikafundisha jinsi ya kusoma Biblia, nilifundisha aina nyingi tu ambazo unaweza kusoma Biblia yako. Lakini unaweza kusoma hata vitabu vidogo vidogo. Tumeandika hapa ofisini kuna karatasi, naomba nilete ile karatasi. Tumefundisha hapa tumeandika ofisini ile program ya mtu anaweza akasoma akaanza vitabu vidogo, akafuata vitabu vikubwa. Nadhani kama mtu ukitaka tunaweza tutakuja tuandae vizuri soft copy, tutawapa atakayohitaji. Hizo sio leo, lakini nadhani next week tutanani. Tumeandaa hapa kuna ya Agano Jipya na Agano la Kale. Lakini hii Agano Jipya, Agano la Kale ipo pia. Kwa sasa hii ni program ya kusoma vitabu vifupi tu. Unaanza vifupi kwenda virefu. Unaanza vifupi, Jeff onyesha hii. Kwa unaanza vitabu vifupi unaenda virefu. Sawa? Ambayo sisi tumeandaa. Unaanza vitabu vifupi unaenda virefu. Ngoja onyesha kwa Instagram tutakuja kwa YouTube. Kwa hiyo unaanza vitabu virefu, vifupi unakuja virefu. Kwa nini vile vitabu vifupi vinakuwa yani ni short, unasoma tu kidogo, unapata muda wa kutafakari, havi virefu sana, havikuchoshi mno. Sababu vikiwa virefu unakuta mtu anaishia katikati. Wengi huwa wanaishia katikati. Mtu anaanza mwanzo anafika katikati anaishia hapo, au anaanza mwanzo anamaliza, anakuja kutoka anamaliza, anakuja anafika mambo anaishia hapo. No, anaishia hapo, anafika katikati anaishia hapo. Ngoja wawekee hapo muone. Kwa hiyo kuna vitabu virefu Na vifupi. Kwa hiyo unaweza kuanza Agano la Kale, la Agano Jipya, ukaorodhesha vitabu vyako vifupi tu in series, kwanza vifupi mpaka virefu. Kwa unachambua tu kidogo kidogo, vidogo tu. Unaanza labda Yuda. Yuda ni sura moja tu. Unasoma Yuda, sura kama moja tu unarudia. Yuda ameongea vitu vingi sana kuhusu Roho Mtakatifu. Ongea kuhusu kuomba kwa Roho, unasoma hivyo vitu unatafakari. Hivyo vichache tu, vidogo vidogo, unatafakari, unatafakari. Vitakusaidia, vinabadilisha. Unaenda Filimoni. Saa nyingine hata hicho kitabu chote cha Filimoni kinakaa kwenye kichwa, na kwenye kichwa kinakaa. Unaweka vidogo vidogo tu, vidogo vidogo tu vinakaa. No. Tito, Filimoni, no. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, vyote hivyo unaviweka. Kwa ni vidogo tu. Na kwa usisome vile vitu vigumu vigumu vigumu. Sawa. Usikimbilie vitu usivyoelewa. Kama vile unavyoelewa huvijui, anza vile unavyovielewa kwanza, uvishike, vifanye kazi, uone matunda yake. Narudia tena, andika hiki kitu. Soma vile unavyoelewa kwanza. Soma vile unavyoelewa kwanza. Usikimbilie vile usivyoelewa. Kama vile unavyoelewa huvijui, anza vile unavyovielewa kwanza, uvishike, vifanyie kazi, uone matunda yake. Kwa hiyo ukafanyia kazi vyote vile, utakata tamaa. Chukua vile vichache tu, anza kufanyia kazi. Kama umejifunza labda kuomba katika roho, kuomba katika roho, kunena kwa lugha na kadha, anza kufanyia hicho kazi. Umejifunza labda faida ya kunena kwa lugha, andika zile, pitia hicho, tafakari hicho kitu, jifunze. Nenda kwenye Yohana ile 14, angalia Yohana 15, Yesu anaongea nini kuhusu kuomba katika roho, kuhusu ahadi ya Roho Mtakatifu. Nenda kwenye hiyo, nenda Warumi 8, utaona Paulo anaongea kuhusu Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5, utaona anavyoongea kuhusu Roho Mtakatifu. Anza kujifunza hicho kitu, unajifunza kidogo kidogo. Unajifunza hivi vitabu vidogo vidogo, unajifunza, unaanza kupractice. Huko ndio kujenga msingi. Kwa unajenga msingi wako wa maombi. Unaanza kupractice. Unaanza kidogo tu, labda ulikuwa unaomba dakika 15, kidogo tu kwa siku. 15 asubuhi, 15 jioni, 15 asubuhi, 15 jioni, 15. Unatengeneza ile misuli yako ya kuomba, unatengeneza ile misuli yako ya wewe ukaanza tu leo ukaomba masaa 10, haiwezekani. Kesho utarudia tena. Yaani utaomba leo masaa 10 kwa spidi, kesho utaomba tena. Kuna mtu unaweza kukuta leo ameanza mkesha labda siku moja ile anaanza mara moja tu hawezi tena. Kwa hiyo ili msingi uwe imara uweze kufanya na kufanya, unaenda kidogo kidogo. Kwa kama leo umeanza asubuhi umeomba dakika 15, jioni dakika 15. Kesho 15, labda mwezi mmoja au mwezi wa pili mwili unazoea kuamka asubuhi kuomba dakika 15 na jioni vile vile. Kwa hiyo unaendelea tena. Baadaye unaongeza dakika 20 au nusu saa. Kwa hiyo unakuwa unaomba nusu saa asubuhi, nusu saa jioni, nusu saa. Kazini ukipata nafasi unaenda toilet dakika kadhaa unaomba dakika 5, 10 na kadhalika hivyo. Kwa unaomba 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 unaomba, misuli inazoea. Misuli inazoea. Kwa hiyo jitahidi sana kujenga msingi wako katika Kristo Yesu. Kidogo kidogo tu. Waislamu wanaomba dakika 5, 10 wamemaliza. Wanaomba mara 5 kwa siku. Kwa maana yake anaomba kwa siku, anaomba saa zima, si ndio? Maana yake dakika 5 mpaka 10 au tuseme 10 mara 5, dakika 50 sasa. Wanaomba kila siku. Wanazoea kwa sababu ni muda mchache, dakika 5 ikifika muda dakika 5 ngapi unatoka? Dakika 5 ngapi? Ni rahisi mno. Ndio maana wachoki. Walianza walifundishwa tengezewa msingi wakiwa watoto. Unazoea kwa fimbo. Kuamka saa 11 kila siku na wachoki. Na mwili ushazoea. Ikifika saa 11 usingizi unakata. Kwa hiyo usianze spidi mno, usianze spidi. Ukianza spidi sana unaishia katikati. Anza kidogo tu. Zoesha mwili. Zoesha mwili, uzoeshe kuamka hiyo muda huo wa kuomba, zoesha kuamka huo muda wa kuomba kidogo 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 kidogo. Na kusoma neno hivyo hivyo, anza tu kidogo kidogo. Uwezo ukaanza kwa siku ukaanza sura 10 kusoma kwa siku moja, kati hata sura 2 kwa umalize kwa siku. Utaishia njiani ndugu yangu. Utaishia njiani. Utaishia tu njiani. Kwanza tu kidogo, labda leo umesoma sura yako moja, unatulia. Na kesho unasoma sura yako nyingine, unatulia. Unasoma, unatulia. Tena ukianza na vitabu vile vifupi, ukianza na hivi vitabu vifupi inakuwa ni rahisi zaidi. Mfano kama Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura 5, si ndio? Unaweza kuanza nayo hiyo, ukasoma sura moja moja mbili mpaka ukamaliza. Alafu waraka wa pili wa Yohana sura 1. Hiyo unasoma siku nzima, yaani unaenda asubuhi umesoma yote umemaliza, na jioni unasoma yote. Mchana unasoma yote. Waraka wa tatu wa Yohana sura 1 unasoma yote. Filimoni sura 1 unasoma yote. Yuda sura 1 unasoma yote. Unasoma na kurudia, unasoma. Yaani unaweza kwa siku nzima unakesha tu na hiyo. Siku nzima, kwa akili yako inaanza kuzoea, moyo wako unaanza kuzoea, mwili wako unaanza kuzoea. No. Tito ina sura 3 tu. Unasoma. Kile kitito unakisoma asubuhi, unakisoma. Yaani hizo sura 3 unasoma asubuhi, soma au kesho au unaweza wiki nzima unakaa nacho kitabu kimoja tu unakirudia. Kinakaa kichwani. Kikaa kichwani kinaingia moyoni mwako. Kwa hiyo kabla kijaingia moyoni lazima kianzie kwenye mind kije kwenye heart.
Petro wa kwanza sura 5, Petro wa pili sura 3, Timotheo wa kwanza sura 6, Timotheo wa pili sura 4. Hivyo kwa unaenda hivyo, kwa utakuja kufikia huko Mathayo sura 28, Matendo sura 28, Ufunuo sura 22, Luka 24, Yohana sura 24, 10, Marko 16, Warumi 16, Waebrania 10 na kadhalika. Unafanya hivyo. Kwa hiyo jitahidi kufanya kujenga misuli yako, jenga ule msingi wako. Kwa unapojenga ule msuli wako, ukishafika huko ukianza masafa marefu sasa, hata ya kufunga unaanza kufunga kidogo kidogo. Wewe ukaanza siku 40 hata siku moja uje kufunga. Unaanza siku moja, mbili, tatu, mwili unazoea, tumbo linazoea, misuli yako ya rohoni inazoea, unapiga sasa. Kwa ukisoma neno na kuliishi, utakapopita katika majaribu au changamoto hazitakuangusha, utakuwa imara. Lakini ukisoma neno la Mungu kwa kudonoa donoa, na lisijae ndani ya moyo wako, utaweza kuliishi. Kwa hiyo utakuwa kama umejenga nyumba yako juu ya mchanga. Majaribu yakija yatakuangusha. Kwa ukiwa unadonoa hapa, unafunua namna hii, ile ya zamani no man, Jefa, ile zamani unalala hivyo unabahatisha ile bahati nasibu, Mungu niongoze, unafunua hivyo, nikumbuka hiyo.
Mungu sema na mimi.
Mungu sema na mimi, unafunua ndio pasiku hiyo usiku. Unasoma, huwezi ukaelewa Biblia. Huwezi ukaelewa. Huwezi ukaelewa kwa sababu utasoma sentensi mbili tatu. Lakini anza, nenda in series kwamba labda nataka nimalize vitabu vidogo vyote, nivimalize, nije vikubwa, nivimalize. Hivyo kwa ukisoma mara ya kwanza ukianza vitabu vidogo ukaja virefu, vile vifupi, afu baadaye ukaja virefu, ukamaliza mwaka wa kwanza, labda mwaka wa pili ukasoma vifupi ukaja virefu, kwa ukasoma Biblia yako mara ya kwanza yote ukamaliza. Ukaja mara ya pili ukamaliza, kwanza vifupi kuja virefu. Ile mara ya tatu unaanza mwanzo mpaka Ufunuo. Vizuri tu, yani unaanza tu, yani hakuna kitakachokukatisha tamaa. Kwa sababu umeshazoea, mwili umeshazoea, akili imeshazoea na unaelewa kila kitu. Kwa hata ukienda kustudy, ukienda deep kustudy, unachukua huku na huku, umeshaelewa. Biblia iko kichwani, ukisoma mstari huu unalifuata tu iko kitabu fulani. Ukisoma unajua iko kitabu fulani. Uhitaji hata kucram. Iko sehemu fulani, iko sehemu fulani, iko sehemu fulani. Kwa nini umeenda kidogo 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 kidogo? Kwa hiyo fanya hivyo. Sawa, mfanye hivyo. Kwa hiyo hapa nafundisha jinsi gani ya kuweza kujenga msingi wako. Kwa sababu misingi ya Wakristo imekuwa ni mibovu. Kwa yaani upepo ukivuma hivi tunaenda wote. Ukivuma huku unaenda wote. Ukivuma kwa sababu kwa nini misingi ile? Na shetani yuko very tricky. Shetani mjanja mno. Unajua shetani anachofanya? Shetani anachofanya anaangalia msingi uliojengwa, uliojengewa. Yaani kama mfano umejengewa kwa waganga wa kienyeji, kwa wapunga pepo, nyota na nini, atakupeleka hivyo hivyo. Yaani upepo akiwa anapuliza upepo, akiwa anakuletea upepo, anakuletea upepo wa design hiyo. Sawa, yaani kwamba upepo wa namna hiyo kuja kwenda kwenye vitu kama hivyo. Kwa anakuletea challenge, anaruhusu challenge ambayo anakupush uende huko ulikotoka. Kwa hiyo maana unakuta machangamoto nyingi always wanasema ni zile ambazo zimetoka kwenye background yetu, tumezaliwa nazo. Changamoto nyingi ambazo unapitia, majaribu mengi ambayo unapitia, shida nyingi ambazo unakutana nazo ni za kurithi, ambazo zimetoka kwenye background, zimetoka huko ulikotoka. Kwa shughulika na msingi wako. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo neno la mwisho tu, usisome Biblia yako kudonoa donoa. Ruhusu neno la Mungu lijae ndani ya moyo wako, lijae kwa wingi. Kwa Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa somo letu lilikuwa ni refu mno. Nimefundisha mpaka lakini nitaka leo ili lote nilimalize leo. Nitaka.